Shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa imani yake kwangu na kuniteua kwa awamu nyingine tena kuwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ahadi yangu kwake Mheshimiwa Rais ni kuchapa kazi kwa bidii ili kumsaidia yeye na kuwatumikia wananchi wa taifa letu. Imani ya Mheshimiwa Rais kwangu inatokana na namna ninyi watumishi wenzangu wa ofisi hii mlivyonisaidia kwa weledi, uadilifu, uhodari na kwa bidii yenu katika kuyatekeleza majukumu yetu ya kuishauri serikali katika masuala ya kisheria. Robert Einstein anasema kwamba "If I have seen farther is by standing on the shoulders of the giants of physics and mathematics." Kwamba yeye kuona kwake mbali na mafanikio aliyoyapata ni kwa kusimama juu ya mabega ya maguruzi wa sayansi na hesabu. Kwa hiyo hali kadhalika na mimi kama mafanikio yoyote ambayo ninayapata ni kwa sababu yenu nyinyi. Naomba niwashukuru sana. Lakini nimshukuru Naibu Mwanasheria Mkuu wa Serikali, management na ninyi watumishi wenzangu wote, wakurugenzi wametambulishwa, tumewaona wakurugenzi wasaidizi, kwa kuendelea kunipa ushirikiano unaoniwezesha kutekeleza kwa ufanisi majukumu yangu ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi yangu mimi sasa kubwa ni kuleta ule uongozi unaostahili na kuhakikisha kwamba ofisi yetu inatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa katiba na sheria. Kwako Mheshimiwa Waziri na mgeni wetu rasmi, kwa niaba ya management na umma huu wa watumishi wa ofisi yangu, tunaahidi wakati wote tutashirikiana kikamilifu pamoja na wewe na wizara yetu kwa ujumla katika utekelezaji wa majukumu yetu na zaidi katika azma yetu kuu ya kuwahudumia Watanzania, huku daima tukiongozwa na kauli yetu mbiu inayosema weledi na ubora.